Juu ya moyo wako. Bwana akishaona moyo wako na kuelekea, atakupatia. Asubuhi ya leo, kwa ajili ya kutupeleka mbele za Bwana, ninaomba pamoja tufungue kitabu cha Zaburi sura ya 15. Zaburi sura ya 15. Tutasoma kwa kupokezana. Bwana, ni nani atakayekaa katika hema yako? Ni nani atakayefanya maskani yake katika kilima chako kitakatifu? Ni mtu aendaye kwa ukamilifu na kutenda haki, asemaye kweli kwa moyo wake wote, asiyesingizia kwa ulimi wake, wala akumtenda mwenziwe mabaya, wala akumsengenya jirani yake. Machoni pake mtu asiyefaa hudharauliwa, bali huwaheshimu wamchao Bwana. Ingawa ameapa kwa hasira yake, ayabadili maneno yake. Akutoa fedha yake ili apate kula riba, akutoa rushwa amwangamize asiye na hatia. Mtu atendaye mambo hayo hataondoshwa milele. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuna mtu ana sifa, unataka usiondoshwe milele. Kuondoshwa milele maana yake nini? Ni kwamba utaona neema ya Mungu mpaka unaondoka katika ulimwengu huu au mpaka ulimwengu ule ujao. Sasa Biblia inatafsiri milele kwa maana katika Biblia hakuna kufa. Tunaposema shetani shindwa kufa, hatumaanishi kwamba shetani anakufa. Hatuseme shetani shindwa angamia, hatumaanishi kwamba unaangamiza mapepo au shetani. No. Shetani akishaumbwa hafi. Mwanadamu aliyeumbwa hafi. Roho aliyoiumba Mungu huwa haifi. Ndio maana kuna jehanamu ya milele na uzima wa milele. Kwa lazima ujue hilo. Roho ikishaumbwa huwa haifi. Kwa hiyo tunaposema shetani shindwa, angamia, kufa, tunamaliza nguvu zake, sio yeye. Kwa sababu bado shetani yupo na ataendelea kufanya kazi mpaka kule kujehanamu atakakofungwa nguvu zake zote zikaisha. Kwa ataendelea kufanya kazi. Kwa hiyo tunachokisema ni kwamba zile nguvu zinazofanya kazi ziishiwe nguvu. Nimewapa mamlaka kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui. Kukanyaga maana yake kwamba unazishinda nguvu kwa sababu ya nguvu ya Mungu. Giza na nuru haviwezi kukaa pamoja. Sasa nasema ili uweze kuwa mtu ambaye unakuwa na sifa ya umilele, moja ni mtu ambaye ameamua katika moyo wake kwamba ni mtu atatenda haki. Ni mtu ambaye ameamua moyoni mwake atatulia na Mungu. Mtu ambaye anasali, mtu ambaye anasoma neno, ni mtu ambaye hatendi dhambi kwa makusudi. Cha pili, anasema ni mtu anayesema kweli kwa moyo wake wote. Kwa mtu akishakuwa na uongo uongo, unafiki nafiki, hafai katika ufalme wa mbinguni. Anasema cha tatu, anasema ni mtu ambaye hawezi kwenda na mtu ambaye ni wa dhambi. Yaani ameamua kwamba yule mtu ambaye anaonekana asiyefaa anamdharau, anadharau dhambi na watendao dhambi. Jambo la nne ni mtu akisema nitafanya kitu fulani anafanya. Sio mtu akigeugeu. Akisema nitakupa shilingi 100,000 atakupa, hata kama itabidi aishie maisha yake yote yaweze. Akisema nitakufanyia kitu fulani anafanya. Huyo ndio mtu ambaye wa haki. Yaani hata kama itabidi aumie, maana ndivyo Mungu alivyo. Mungu yuko tayari apate shida ila asiharibu jina lake. Anasema hakuna neno katika kitabu hiki alichokisema litakalopotea. Analiheshimu neno lake kuliko jina lake. Na ndivyo ilivyo mtu wa aina hiyo. Kwa ukiangalia kwa makini, ni mtu ambaye hajawahi kutoa fedha kwa ajili ya riba. Ni mtu ambaye hali rushwa wala kupokea rushwa. Lakini mwisho anasema ndiyo tabia yake. Kwa mambo matano, la kwanza ni mtu anayependa haki na kuifuata sheria ya Bwana siku zote. Moja. Mbili, kamwe hutamwona anasema uongo. Tatu, wala sio mnafiki. Tatu, ni mtu ambaye hatoi rushwa. Na mwisho ni mtu ambaye hawezi kumsengenya mtu mwingine, hawezi kumsemea mabaya mtu mwingine. Anasema mtu kama huyo mwenye sifa hizo hataondoshwa milele. Natamani Mungu atupe neema tukajenge vizingiti vya kuwa watu wenye sifa njema. Anasema sifa njema ni bora kuliko manukato mazuri. Sifa njema ni bora kuliko mali nyingi. Kwa ni bora ukatafuta namna ya kuwa na sifa njema ukamletea Mungu utukufu. Kwa tafakari hiyo, Twende mbele za Bwana. Baba, tunakushukuru kwa ajili ya usiku wa jana. Tunakushukuru umetulinda. Tunakushukuru umetupigania. Asante kwa ajili ya afya njema. Asante kwa Roho Mtakatifu. Asante kwa damu ya Yesu. Pokea sifa na shukrani. Wewe ni Mungu, hujawahi kubadilika. Inua sauti yako mshukuru Mungu asubuhi ya leo. Baba, tunakushukuru tena siku nyingine ya leo. Asante kwa ajili ya neema ambayo imekuwa pamoja nasi tulipokuwa tumelala. Tazama, jeshi kubwa la malaika lilikuwa pamoja nasi. Umetulinda Bwana, umelinda maisha yetu, umetupigania, ukatuepusha na mabaya, ukamwangamiza adui kwa ajili yetu, ukatuachilia Roho Mtakatifu. Leo tuko nyumbani mwako, tunakuabudu, tunakutukuza Jehova. Hakuna Mungu mwingine kama wewe. Asante kwa kibali cha kuwemo katika kanisa. Asante kwa kibali cha uzima na afya njema. Pokea utukufu, pokea sifa na shukrani. Wewe ni Alfa, wewe ni Omega. Unabaki kuwa Mungu na utaendelea kuwa Mungu. Baba, asubuhi ya leo tunaikabidhi ibada hii mikononi mwako. Tunaomba wewe usiyeshindwa ukaanze nasi pia ukamalize nasi. Damu ya Yesu ikanene mema kwa ajili ya ibada hii, katika jina la Yesu, amen. Haleluya. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Asubuhi ya leo ninaomba kabla tujaenda kwenye somo tuimbe wimbo pamoja namba 103. Kaa nami.
Usiniache gizani Bwana, msaada wako haukomi, nili peke yangu kaa nami usiku tena, usiniache gizani Bwana, msaada wako haukomi, nili peke yangu Bwana. Siku zetu hazikawi kwisha, sioni la kunifurahisha, hakuna ambacho hakikomi, usiye na mwisho kwangu. Nina haja nawe kila saa, sina mwingine wa kunifaa, mimi nitaongozwa na nani ila wewe Bwana? Sichi neno uwapo karibu, nipatayo yote si taabu, kifo na kaburi havioni, nitashinda kwa mwanga. Nilalapo nikuone wewe, gizani mote nimulikiwe, nuru za mbinguni hazikomi, siku zangu zote kaa nami usiku tena, usiniache gizani Bwana, msaada wako haukomi, nili peke yangu kaa nami.
Amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Baba. Basi naomba tuketi. Asubuhi ya leo kwa neema ya Mungu nataka kuongea somo ambalo Roho Bwana ananiongoza tangu asubuhi. Linaitwa kuondoa giza mbele ya macho yako. Kuondoa giza mbele ya macho yako. Asubuhi leo nimeamka mapema, nilikuwa namsindikiza mtu kituo cha basi. Kwa mbele yetu kukawa na giza. Kwa tukakuta kituo cha basi kile tukipita mara ya kwanza tuone, tumesahau. Tukarudi mara ya pili tena, tukarudi mara ya tatu. Ikabidi tufungue vioo vyote, ndipo tukaona. Mara nyingi unaweza kuwa unaishi duniani lakini umefungwa na giza kubwa. Giza ni kutoweza kuona hivi kwa nini nipo hapa? Hivi kwa nini naishi? Haya majira ambayo naishi ni majira gani kwenye maisha yangu? Hivi naelewa na kutoka na jua na kwenda. Nina mpango gani kwenye maisha yangu? Nina maono gani makubwa ya kufanya?
Je, nimehusisha watu wengine na kuona kama inaweza kutimia? Kwa ukiona umefika hatua unaona tu unakoenda upo tu, wanasema unaishi kwa sababu hujafa, ujue mbele yako kuna giza na unahitaji neema ya Mungu ili giza likaweze kuondoka, ukaweze kuiona nuru. Mtu mmoja juzi alipata mchumba, akanipigia simu, mchungaji, nimepata mchumba. Nikamwambia nakushauri msianzishe mahusiano, mkawe waaminifu kwa Mungu, na pia kwa sababu juu historia yake, kawaida katika mwili wa Kristo, nenda kapime. Sasa ni binti ambaye amejitunza, kwa hiyo yeye nafikiri mwili wake ulikuwa unamsumbua zaidi kuliko nilichomwambia. Kwa akapigia simu siku moja akaniambia, bwana, kuna kitu kama hiki. Nikamwambia hilo ni giza, inataka kula maisha yako na mwelekeo wa maisha yako yote. Siku utakapokula tunda, tutakuona unaishi ndio, unakuja kanisani, tutakuona ndio unaelekea unaimba mpaka kwaya, tutakuona ndio watu wanahubiri Injili, tutakuona ndio watu wanaongea, lakini ndani ya moyo wako umeshakufa. Hakuelewa, akajiingiza kwenye mahusiano. Ni mjamzito wa miezi 3, ana ukimwi, ana magonjwa ya zinaa mengine matatu, huwezi kueleza. Maisha ambayo ilikuwa ya binti ambaye amemaliza chuo ilitegemea kuwa ni maisha mema, amejitunza muda wote. Leo ametumbukia kwa mtu ambaye alikuwa anajiita ameokoka, kumbe ni mharibifu. Kwa natamani ujue kwamba maisha yamejaa giza. Wewe unaweza kuona kama mambo yako salama, kwa macho ya nje unaona kama mambo yanakwenda sawa, lakini kumbe kuna giza nene. Lakini hatusemi kwamba Mungu anashindwa kuponya mtu ambaye ana matatizo kama hayo, ila kwa sababu ameamua kujichanganya na kuamua kuishi maisha yale, basi ile neema ya uponyaji haipo, kwa sababu ni kwa neema tu tunapata neema hiyo. Kwa maisha ambayo mtu alikuwa ameyatunza, leo ana vitu vitatu vya tofauti na maisha yake yameshatumbukia porini. Uharibifu katika maisha. Adui kazi yake hana nyingine isipokuwa kuchinja, kuua na kuharibu. Nisikilize kwa makini. Ili maisha yako usione giza, ni lazima uwe makini ya maneno gani unayasema. Kitabu cha Mathayo ile sura ya 12 mstari wa 37 anasema Bwana Yesu, kwa kuwa kwa maneno yako utahesabiwa haki na kwa maneno yako hutahukumiwa. Mdomo wako waweza kukupa neema, mdomo wako waweza kukuharibia. Kuwa makini unasema nini. Kuna watu fulani walipewa kazi fulani kubwa ngumu ya kuweza kubeba mitungi ya lami kutoka upande mmoja kwenda upande mwingine. Kwa mmoja akachukua akaanza kulalamika. Sasa ukishaanzisha maneno yako, neema ya Mungu inaondoka. Ukishaanzisha maneno yako, tabu inaingia. Kwa maneno yako, hii ngoma siwezi. Mtu akishasema hivyo ameua hatima yake mwenyewe. Jambo hili halitawezekana. Mimi sio mtu wa aina hii. Mimi jambo hili silijui. Mimi mambo haya siwezi kuelewa. Naomba nikwambie, tayari imekula kwake. Lazima unapokutana na jambo, inaweza kuwa ni mlima mkubwa, ukakutana na Goliath mwenyewe original futi 8. Daudi akuangalia ukubwa wa tatizo alikuwa analiona mbele yake. Daudi alimwangalia Mungu ambaye ni mkubwa kuliko Goliath. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna jambo katika maisha yako ambayo ni kubwa zaidi ya Mungu wako. Majaribu yatakujia kwenye maisha kupima imani yako imesimamaje na Mungu. Wale wapelelezi 10 waliokwenda kuchunguza, 12 waliokwenda kuchunguza nchi ya ahadi. Naomba nikwambie, katika hali ya kibinadamu ile nchi ni ngumu, haiwezekani. Lakini wale watu macho yao yalikuwa yamefunguliwa, hayakuwa na giza. Kwa wale baadaye kuangalia wanachokiona, unaona kiti, lakini wewe unaangalia Mungu anasemaje kuhusu kiti. Anasema mahali hapa nitajaza watu ibada ya asubuhi. Alafu nasema wewe, huku ni mbali sana. Unajua huku Ni nje ya mji, kwa hiyo mpaka watu waweze kujaa, haiwezekani. Aliyekwambia nani? Elisha, mtu mmoja anaitwa Ezekiel, Mungu alimchukua katika ndoto, akaona mifupa imelala mikavu kabisa, imekauka. Alafu Mungu akamuuliza, hebu niambie Ezekiel, hii mifupa yaweza kuishi? Badala ya kusema mifupa imekauka, haiwezekani ikapata uhai. Usipende kuwa na kielele cha kujibujibu, kuongeongea. Akasema wajua wewe Bwana. Natamani maisha yako badala ya kujiwekea mipaka na ukuta, kusema hili linawezekana, hili haliwezekani, hiki naweza kufanya, hiki siwezi kufanya, naomba utumie mstari mmoja, na yaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Ninatamani huo wimbo uingie ndani yako. Kwa hiyo kufanya udhubutu. Kudhubutu sio dhambi, na kudhubutu kokote kunaweza kufanikiwa au kusi, lakini kuna mafunzo unayapata kwa kudhubutu. Kwa mtu ambaye hawezi kudhubutu, ni ngumu sana kuweza kuona nuru kwenye maisha yake. Lakini pia maisha yamejaa vizuizi vingi. Nilikuwa natakiwa kusafiri kwenda sehemu fulani, nikiangalia gharama ni kubwa, nikiangalia safari imeshafika tarehe za mwisho, kupata hata usafiri wenyewe na tiketi ni ngumu. Lakini mtu mmoja, kabla sijajibu hata neno moja, akanitia moyo, akasema inawezekana, na mimi nikasema inawezekana. Tukasimama pamoja, mlango ikafunguka, neema ikatoka, pesa zikapatikana, safari kwa sababu tuliamua tunaweza. Lakini watu wengi anakuambia mimi hiyo jambo siliwezi, mimi siwezi kufanya kitu fulani, mimi siwezi kuongea lugha ya Kiingereza, mimi siwezi kuongea Kifaransa. Ukishasikia mtu anasema mimi sikusoma shule, aliyekwambia Mungu anaangalia shule yako ni nani? Alipokuwa anamuita Musa, Musa akanung'unika, akasema mimi hata kuongea kwenyewe naongea kwa shida. Mungu kwa mimi siangalii vitu, mimi natimiza kusudi langu. Kwa hiyo naomba moyo wako umwangalie kusudi la Mungu ni nini, badala ya kuanza kuangalia ile picha ya mambo mengine ambayo haionekani. Ndivyo utakapofungua nuru yako ya maisha. Lakini pia thubutu mambo mapya. Usikubali kukaa asubuhi mpaka jioni ujue hata mwelekeo wa maisha, ujue hata nini unataka kufanya, ili uweze kupata ushindi wa kudumu katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa asubuhi ya leo, chochote ambacho umewahi kusema au unakisema ndani ya moyo wako, kifute kwa damu ya Yesu. Alafu mwambie Baba, wewe wajua huu mto unaweza kuvuka. Useme mto una mamba wengi. No, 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 no. Huu mto unapita kwa kasi, ngoja utulie. Baba, wewe wajua, nisaidie. Yasiyowezekana kwa mwanadamu, kwa Mungu yote yanawezekana. Kwa naomba utambue kwamba kazi ya shetani ni kukuwekea giza. Anakuwekeaje giza? Ngoja nikwambie kitu. Hamna kitu kibaya duniani kujiua kwa mkono wako mwenyewe. Yaani shetani anakupa kisu. Ajikate. Kisu ni nini? Mawazo. Mawazo yanakufanya nini? Uongee maneno ambayo hayataki kuongea. Utamke mambo ambayo ni ya udhaifu. Akishamaliza hapo amekaa pembeni anakuangalia tu. Alafu unasema Baba nisaidie, Baba. Wewe ulikuwa unaongea nini dakika 5 zilizopita? Anasema haiwezekani ulimi huo huo ukaongea mema na wakati ukaongea mabaya. Maji hayawezi kutoka kwenye maji ya moto na baridi kwa wakati mmoja. Kwa ni muhimu kuwa makini kwa namna ambavyo tunatamka mambo. Ndio maana Biblia inasema kwamba jifunzeni kukua kiwa kimya. Tafuta namna ya kuwa na maneno machache, sikia sana, elewa sana, lakini usiwe na maneno mengi. Kwa sababu katika kutema maneno mengi lazima utakosea na utaharibu, utamtenda Mungu dhambi. Asubuhi ya leo anza kukiri makiri makuu ya kiimani. Niliwasisitiza na napenda kusisitiza tena, kitabu hiki kisitoke moyoni mwako. Badala ya kukaa bure bila kuwa na chochote, tafuna meza chakula hiki. Usiongozwe na feeling, najisikia kusoma leo, najisikia kutosoma. Ukianza kuongozwa hivyo umeharibu. Huwa hatufanyi mambo kwa kuongozwa na hisia, tunaongoza na uhalisia. Nimedhamiria kusoma Biblia leo siku nzima, ndio uhalisia. Whether mwili unapenda, whether nitasikia kuchoka au kutokuchoka, nitasoma. Hayo ndio maisha ambayo Mungu anataka uwe nayo. Na ukishaamua jambo usigeuke nyuma.
Usirudi nyuma, amua kufanya jambo kwa uhakika na kwa umakini wote, na Mungu tunayemtumikia atakupa neema. Ndio maana sisi tulipokuwa tunakuwa, nikiwa kijana mdogo, niliposafiri kutoka Mbeya kwenda Dar es Salaam, nilivunja madaraja yote njiani. Kuvunja madaraja manake sigeuki tena kuangalia wazazi wako wapi, sigeuki tena kuangalia ndugu yuko wapi. Nikasema mbele kwa mbele, nitapambana, kitaeleweka. Nachojua sitakufa, nitaishi. Kwa hiyo fursa yoyote ikitokea kwenye mikono yangu nitaifanya kwa bidii yote, kwa sababu sijui kesho yake imewekwa nini. Kwa ukifika hatua hiyo, ni kwamba inakusaidia macho yako kuweza kufunguka na kuona wingu, nafasi kubwa ambayo ina utukufu mbele yako. Utukufu sio siku moja. Nilikwambia jana, tangu Mungu anapotoa taarifa mpaka inatokea, wakati mwingine inaweza kupita miaka mingi. Lakini Isaya 40:30 anatuambia hao wamngojeao Bwana hawatatayari, hawatachoka, wataendelea kumsubiri kwa sababu Mungu ni mwaminifu. Wafanyakazi wanaposubiri mshahara mwisho wa mwezi, wanajua utakuja, huwa wakati tamaa, kwa sababu wanajua yule ambaye anamfanyia kazi ana uwezo wa kuwalipa. Lakini ukiweka mashaka na yule ambaye unamfanyia kazi, unajua naweza nikakosa mshahara mwezi huu, kwa sababu ninavyoona mazingira yenyewe yalivyokaa sio mazuri. Sasa wengi wanakosa imani na Mungu kwamba alichokisema Mungu, yawezekana Mungu labda tunawazawaza sisi, si huyu Mungu labda hata hayupo. Ndio mmoja akaongea juzi akasema, ni bora ukaamini Mungu yupo ukamkuta, usimkute, kuliko ukaamini Mungu hayupo alafu ukamkuta. Ukishasikia mtu anaongea hivyo, ujue hamna imani hapo. Kwisha. Yaani huyo mtu ni bure kuliko hata mtu ambaye ana Mungu, kwa sababu ameshindwa kuwa na imani anachoishi. Imani ni maisha unaoishi, ni uhakika wa mambo yatarajiwayo kupitia kwa Mungu. Sio wewe unayeweza, bali Mungu anayefanya kazi ndani yako. Sio mimi ninaishi tena, ni Kristo ambaye ameingia ndani ya maisha yangu na anafanya kazi kwa utukufu wake kunipitia mimi. Natamani asubuhi ya leo ukaweze kumwomba Mungu akurejeshee macho ya kuona unaenda wapi, akurejeshee masikio ya kusikia uweze kuisikia sauti yake, ili kusudi aliloliweka ndani yako lisije likawa giza, ili uweze kuona vizuri mwelekeo wa maisha yako. Naomba tusimame. Kama yala atafivyo
Njia mto, Bwana, nafsi yangu ya kutamani, nijaze Roho Mtakatifu, niweke karibu nawe, nirejeshe
yakuta makosikarabosha nekoli makoli furaha ya wokovu Baba
Bwana, nafsi yangu
nafsi ya kutamani
kama ayala,
kama yala atamanivyo maji ya moto.
atamanivyo maji ya mto, Bwana, nafsi yangu ya kutamani, nijaze, nijaze Roho Mtakatifu, nirejeshe
Baba, nafsi yangu ya kutamani, jaze Roho Mtakatifu ile
karibu nawe, nirejeshe
furaha ya wokovu
Bwana, nafsi yangu ya kutamani.
nafsi. Sema: Baba, kwa jina la Yesu, ninakushukuru asubuhi ya leo. Asante kwa ajili ya malaika ambao umewaachilia kwa ajili ya kuniongoza, kubariki maisha yangu hata saa hii. Baba, kwa jina la Yesu, asubuhi ya leo Ninatubu kwa dhambi yoyote ya kutoamini, dhambi yoyote ya kukata tamaa, dhambi yoyote ya kutoridhika, dhambi yoyote ya kurudi nyuma. Naomba rehema, naomba rehema. E Bwana, kumbuka rehema juu ya maisha yangu. Naomba msamaha maneno yoyote ambayo nimetamka kwa kujua au kutokujua yakaniharibia hatima yangu, naomba leo nisamehe. Ninakuamini wewe Yesu Kristo kwamba ndiye jemedari waweza kunifikisha safari yangu salama. Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba damu ya Yesu Kristo, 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 damu ya Yesu Kristo ikatawale mazingira yangu yote kuanzia leo. Aina yoyote ya nguvu za giza ambayo inanifuatilia, iko karibu na mimi, ninaifuta kwa damu ya Yesu. Damu ya Yesu, nena mema kwa ajili yangu katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, pepo lolote ambalo limetumwa kunivamia mimi, unasubiri nini? Kufa leo, kufa leo kwa jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, aina yoyote ya mpaka au aina yoyote ya kizuizi ambacho shetani amekiweka ili kunizuia nisione makusudi na mpango wako, leo kwa jina la Yesu ninautengua mpaka huo, ninafuta vizuizi hivyo katika jina la Yesu wa Nazareti, katika jina la Yesu wa Nazareti. Baba, kwa jina la Yesu ninaweka maisha yangu na ninasajili maisha yangu katika huduma ya utukufu tena kwa jina la Yesu. E Bwana, ninaomba asubuhi ya leo kupitia ibada hii utukufu wangu ambao umezamishwa chini ukapate kufufuliwa leo katika jina la Yesu. Utukufu wangu ambao umezamishwa chini ukapate kufufuliwa leo katika jina la Yesu. Nguvu yoyote ambayo imetumwa kunizika mimi nikiwa hai, ewe nguvu, sikia sauti ya Bwana, zikwa wewe kwa moto, kwa jina la Yesu. Baba yangu, Baba yangu, ninainua mikono yangu, ninaomba nguvu yoyote ambayo imekalia utukufu wangu, achia njia, achia njia, toweka asubuhi ya leo katika jina la Yesu. Nguvu yoyote ambayo imekalia maisha yangu, imekalia ustawi wangu, huna mamlaka tena, angamia asubuhi ya leo. Baba, ninaomba msaada, panga maisha yangu upya, fungua akili yangu, nahitaji kuona kule mbele kuna nini, maisha yangu yanaenda wapi, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ongea na Mungu wako asubuhi ya leo, mwambie unajua nini kinachokufunika macho yako. Mwambie nahitaji kuona, sitaki kubaki hapa, nahitaji kujua mwelekeo mzima wa maisha yangu, nahitaji kujua wapi naenda, nahitaji kujua neema kutoka kwako. Rabo sekorianda rabosha rimaziko robosha korianda raba reke bakarianda rabo sakorianda rabo. Baba, fanya jambo jipya kwenye maisha yangu. Ninaomba msaada wa kiroho Bwana, ninaomba msaada wa kiroho Bwana, ninaomba msaada wa kiroho. E Bwana, ingilia kati maisha yangu, ingilia kati uhai wangu, ingilia kati uzima wangu. Rabo sekorianda rabosha mekarianda rabo zekorianda rabo rakabakarianda rabo shekorianda rabo rakobakazianda rabo shekorianda rabo rakobakarianda rabo shekorianda rabo rekabakasindo robo shakorianda rabo, katika jina la Yesu. Baba, kwa ajili ya huduma ninaomba macho mapya, ninaomba masikio mapya, ninaomba hekima mpya, ili Bwana nikaweze kusimama katika zamu kwa ajili ya kutumikia wewe kwa utukufu usiokuwa wa kawaida, kwa neema isiyokuwa ya kawaida. Ninaomba msaada wako Bwana, ninaomba uingilie kati, Mungu wa Israeli. Rikabakarienda rabo shekorienda raba, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hebu inua sauti yako, ombea taifa la Tanzania amani. Ombea amani ya taifa la Tanzania. Ombea damu isimwagike mbele za watu. Lakini pia ombea kwa ajili ya kanisa, washirika wote wa mahali hapa.
Mungu awape mawazo, macho ya kuona na kuondoa giza. Baba, tunaikabidhi taifa la Tanzania katika mikono yako mitukufu. Tunaomba kibali, e Bwana, ile amani uliyokusudia kwa ajili ya taifa hili tunaomba ukairejeshe. Wewe ni Mungu usiyeshindwa. Tunaomba Baba, damu za wananchi wa nchi naomba zisimwagike kwa sababu Bwana, ukatoe neema Bwana, ukatoe neema Bwana kwa ajili ya uponyaji wa wananchi wa nchi. Damu yako Yesu ikaingilie kati, ukatoe neema Bwana kwa ajili ya uponyaji wa taifa hili katika jina la Yesu. Ukatoe neema Bwana kwa ajili ya uponyaji wa nchi katika jina la Yesu. Ukatoe neema Bwana kwa ajili ya uponyaji wa taifa la Tanzania. Utukufu wako Baba ukajidhihirishe tena katika Tanzania. Damu ya Yesu nena mema kwa ajili ya taifa hili. Baba, ile mipango na mikakati ya kuzimu kwa ajili ya kumwaga damu kwenye taifa hili tunaifuta katika ulimwengu wa roho, tunaifuta katika ulimwengu wa roho. Baba, ukaweke neema, tukapite salama, ukatuepushe na mabaya. Baba, tunaombea washirika wa kanisa hili. E Bwana, kumbuka rehema zako juu ya maisha yao popote walipo Bwana, ile nuru na malaika anayeongoza huduma hii akawaguse kwa moto, wakaweze kusimama tena kwa damu ya Yesu. Damu ya Yesu kanene mema kwa ajili ya mahali hapa. Damu ya Yesu kanene mema kwa ajili ya mahali hapa, katika jina la Baba, jina la Mwana na Roho Mtakatifu. Baba, tunakushukuru, asante kusikia dua yetu. Amen. Tuseme pamoja sala ya Bwana. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu ya kila siku, tusamehe makosa yetu kama nasi tunavyowasamehe waliotukosea, usitutie katika majaribu, bali utuepushe na yule mwovu, kwani wako ni ufalme, nguvu, utukufu hata milele. Amen. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika mtamu wa Roho Mtakatifu uwe nasi sote sasa na hata milele. Amen. Hakika wema na fadhili za Bwana zitanifuata mimi siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele na milele. Amen. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Hongera kuhudhuria nyumbani mwa Bwana katika jina la Yesu.